Luka sura ya 5 mstari wa 17. Luka sura ya 5:17 inasema, ikawa siku moja hapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo. Walitoka katika kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu. Na uwezo wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza. Wakakata kupeleka ndani ili kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya ile kundi la watu, walipanda juu ya dari na kumpitisha katika matofali juu, akamshusha yeye na kitanda chake katikati ya Yesu. Alipoiona ile imani, aliwaambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi." Bwana asifiwe sana. Watu hawa walikuwa na ndugu yao, ndugu yao ambaye hakuwa hawezi, amepoza. Wakasikia habari kwamba Yesu mwana wa Mungu anaponya vipofu, anaponya viwete, anaponya watu wa aina mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Wakaona umati mkubwa, wakasema tutamfikiaje Yesu? Mkutano ni mkubwa mno, hatuna mwenyeji hapa, lakini lazima tumfikie ndugu yetu aponywe. Bwana asifiwe sana. Wakapata maarifa, Yesu yuko hapo Mikocheni B, hakuna pa kuingilia. Wakatoboa dari. Lengo letu mgonjwa wetu afike mbele ya Yesu. Wakatoboa dari, wakamshusha mgonjwa wao. Yesu anaona kitanda kimeshuka, mtu yuko mbele yake. Bwana asifiwe. Watu wale walikuwa na imani thabiti kwa Yesu. Na Yesu alipowaona akasema, "E rafiki, umesamehewa dhambi." Bwana asifiwe sana. Mara ile mtu ule akapona. Nikwambia tatizo kubwa ni dhambi. Yule mtu hakuwekewa mikono, yule mtu hakukemewa pepo, aliambiwa rafiki, umesamehewa dhambi. Bwana asifiwe sana. Akainuka, akapona, akatembea kama mimi na wewe, akarukaruka, akafurahi. Kwa nini? Amri ilitoka juu kwa Bwana mwenyewe. Huyo lazima leo awe mzima. Kitendo cha kumchukua ndugu yako kwenye godoro au kitanda, kuamua kutoboa dari ya jengo nilipo mimi Yesu, hawa watu wana imani. Bwana asifiwe sana. Sijui leo umemwamini Mungu kwa kitu gani, sijui. Lakini maadamu umeingia mlima wa moto, wewe umetoboa dari. Umetoboa dari na uko mbele za Yesu. Anakuambia, rafiki, umesamehewa dhambi. Yatosha kwenda nyumbani, maana wewe ni mzima. Yatosha kwenda kwenye biashara, maana wewe ni mzima. Aliyetamka ni Alfa na Omega. Aliyetamka ana mamlaka zote, ana nguvu zote juu ya falme zote. Anakuambia umesamehewa dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yeremia 30:13 kuanzia 12 anasema, Bwana asema hivi, maumivu yako hayaponyeki na jeraha yako ni kubwa, hapana mtu wa kukutetea kwa jeraha yako, huna dawa iponyayo. Bwana asifiwe sana. Maumivu ni mengi, jeraha yako ni kubwa, umejeruhiwa kazini, umejeruhiwa nyumbani, biashara imejeruhiwa, mahusiano yamejeruhiwa, yaani kila mahali umejeruhiwa. Bwana, jeraha yako ni kubwa, wala hakuna dawa iponyeshayo. Bwana asifiwe sana. Lakini mchana wa leo nataka nikwambie, hata kama una jeraha kubwa kiasi gani, una ugonjwa mkubwa kiasi gani, leo ndio mwisho wa hicho kitu ambacho kimekufanya ulie chumbani, kimekufanya ufunike shuka ulie, kimekufanya ujione kama umeachwa. Mungu hajakuacha wewe, haujaachwa na Mungu wewe. Harebesa kama kata ya bakaso katekaba. Kitendo cha imani yako cha kuingia mlango ule, cha kuingia mlango ule, cha kuingia mlango ule, Bwana anasema, rafiki, umesamehewa dhambi.
Jitwike godoro lako uende, uende ukang'are, uende ukavune, uende ukashinde, uende ukafanikiwe, uende ukamiliki, uende ukatawale. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wivu, dhambi inaleta wivu, inaleta kiburi, majivuno na dhambi nyingine nyingine zote. Alikuwa anasema bishop wetu, kaburi la kwanza duniani lililetwa na roho ya wivu, Kain Habel. Ugonjwa, moyo ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Mtu anakuambia nakupenda sana, ubarikiwe, nyuma yake anakung'ong'a, anakutakia mabaya, anataka uanguke, anataka usifanikiwe, anataka kutia aibu. Lakini ukiwa naye anakuambia haleluya, haleluya, nakupenda, nakupenda sana, nakuombea. Hakuombei. Wivu ni mbaya, ni chimbuko baya, nyuma yake imeanza dhambi. Bwana asifiwe. Habili akamwambia ndugu yake, Bwana twende uwandani, twende uwandani Bwana, tukafanye mazoezi, tukafurahi, tukacheze. Mwenzake moyo wake ni mweupe, huyu ndugu yangu, damu yangu, twende. Mwenzake ana kinyongo rohoni, akamua ndugu yake. Bwana anamwambia Kaini, Kaini, ndugu yako yuko wapi? Hebu fikiria mtu mwanadamu anamjibu Mungu. Uone jinsi ambavyo ukengeufu ni roho mbaya ya shetani. Kwani mimi ni mlinzi wake? Anamjibu Mungu. Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Kwani mimi ni ananilinda mimi? Mimi sijui. Mungu tuhurumie sana.